Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakusalimu kwa muda ulionao hapo ulipo na tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kufuata habari zetu kwa siku hii ya leo. Tuanze habari zetu na habari za huko Uvira ni kwamba mtu mmoja amefariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya kwanza ya tarehe 29 Septemba 2025 katika kata la Kalundu mjini Uvira, na ambako chanzo zaidi cha kifo hicho bado kujulikana. Katika mazungumzo naye Bwana Emmanuel Abedi, mratibu wa shirika la raia Machozi ya Raia mjini Uvira, amesema kulahani vikali kitendo hicho, huko akiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini watu waliohusika na kitendo hicho.
Ni habari ya kweli. Mtu mmoja ameuliwa pale mu kata Kalundu Mkarigo, bali kunyuma kidogo yenye nimkutanisha ya kumpea masasi hapo hapo. Masai masiramu Uvira iko sawa vile mapike, kila mtu kwa tembea na silaha, on ne sait pas qui est le vrai, qui est le faux. Na mpaka saa hii siwezi nikakwambia seme ni kitu gani. Na encore fou, na ndio tuko tunalika wakuu viongozi waangalie tofauti kama wale mayaya wenye walifanya ile mguruguru wakamatiwe, na tujue qu'est-ce qui était vraiment la base ya kuliwa kwa ile papa Kadutu Kidonjole. Pour le moment ni vigumu sana kwa sababu tangu sasa anza alerte que ya deja juu wanauliwa mchana kama vile usiku. Niko na hatimaye ya kuelezea kama ndio hawa wangazi washakamatiwa kulingana na tatizo. Sasa ndio que après kufanya ile forfait hapa wakaevade, donc wakapotea ma destination inconnue. On sait pas si wanaenda l'ouest ou à l'ouest, mais néanmoins disparaît, porté disparu. Si l'intervention est arrivée, alors bah, il fallait commettre les forfaits, bon. Pourquoi déjà basha déguerpir déjà chaque fois mwingine ma destination. Naweza kuwa mwile sens, mais pas tout à fait, parce qu'au moins ingine iko kwa vile ma conflit familiaux, mtu anauliwa kwa sababu hapatani na familia au wanamuula kwa sababu peut-être mambo ya urithi. Donc huko maprobabilité za mingi sana, donc haiko tu kwa jina âge que wanaweza kuwa soupçonné à être sorcier, hapana, non. Mais néanmoins inaweza kuwa mu sens aussi collaboration entre yeye ba membre familier, parce que mwenye akupeni yote atakucible, parce que comment watu ni mingi, comment lui-même seulement va arracher maisha. Cela veut dire quelque part aussi il y a des faiblesses jusqu'à présent tout mkasema kweli wala vitu vile. Na yako tu kama vile machozi ya raia, tunasema kama kukotea serikali kuko faiblesse. Wakati serikali na serikali wanagombana, cela veut dire quelque part kuko mauvaise collaboration. Wakati unasikia mzalendo na FARDC wanagombana, quelque part wana déroute mission hapo. Donc à notre niveau tunasema kama serikali ina ma faiblesse za mingi sana, na à notre niveau tunapaswa kama kuibasisimua balamuke buke basove maisha zingali zinatembea, parce que ukiangalia tendance za watu wengi ya Uvira sasa inakuwa kama Uvira iko tena nafasi ya kuishi, faut aller ailleurs, Burundi, Fizi, Kalemie, ailleurs.
Na huko kwenye maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini ni kwamba mapambano makali yameripotiwa kati ya waasi wa M23 dhidi ya vikosi vya wazalendo vya CMC FDP ndani ya vijiji tofauti vya grupementi ya Bukombo tarafani Rutshuru kama vile Luhere na Kitumva. Kwa mujibu wa habari tulizonazo ni kwamba mapambano hayo yalianza tangu siku ya Ijumaa pili ya tarehe 28 Septemba 2025 hadi siku ya kwanza ya tarehe 29 Septemba 2025 katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo ni kwamba vikosi vya wazalendo viliweza kushambulia katika maeneo hayo yaliyomilikiwa na waasi wa M23 na kufaulu kumiliki vijiji kadhaa. Bomu nzito nzito na zile ndogo ndogo zimeweza kusikika katika usultani wa Bwito na ambako ilipelekea raia wengi kuyahama makao yao. Kwa mujibu wa habari tulizonazo zaeleza ya kwamba vikosi vya wazalendo vilifaulu kumiliki vijiji kadhaa katika vijiji mojawapo vinavyomilikiwa na waasi wa M23 na pia vikiendelea kubaki kando kando na vijiji vinavyomilikiwa na waasi wa M23. Sambamba na habari hizo za mashambulizi ni kwamba huko Mikenge Droni za kivita za jeshi la taifa FARDC zimedondosha mabomu katika kona zimoja za kijiji cha Mikenge, sekta ya Itombwe, tarafani Mwenga, kinachodhibitiwa na waasi wa M23 maeneo hayo. Kwa jambo hilo, Notable Andre Biadunia Mashaka amesema kutokuridhika na mashambulizi hayo ya angani. Taarifa tulizonazo ni kwamba mchana wa siku ya kwanza ya tarehe 29 Septemba 2025, droni za kivita za jeshi la taifa FARDC zimeshambulia position za AFC M23. Wakati hayo yakijiri, Andre Biadunia Mashaka ameonyesha mtazamo wake juu ya mtindo huo mpya wa jeshi la taifa FARDC.
Nilikuwa napenda kwanza batu yote tukamate avis moya. Sijui kama batu yote wiko na avis moya na mie que tuko muvita. Nous sommes dans une guerre yenye haifanani yenye tulivivre wakati ya RCD na CNDP, mais tuko muvita ingine ingine maintenant ya ku yenye tuko tunapigana na nchi zingine, na inatuomba détermination, inatuomba tupate viongozi ambao wanakubali kujisacrifier, kufa kwa ajili ya nchi. Inatuomba tupate wanajeshi ambao si wa commerçant, si wachuruzi, mais tupate wanajeshi ambao wanajua kwamba niliitika kuprêter serment que nitakufa juu ya nchi. Mais hapana wanajeshi ambao wako na macabarets, magari mbarabara, iko naogopa nyumba yake sikie kuanguka, umwaji tokee adua ingie bonema bila problème, kisha bakie kutudanganya que tuko tuna bombarder, tulibapiga sana. Kubapiga sana mabombardement haitusaidie kitu par le fait que hamukamati eneo. Nzibira, c'était la même chose. Banapiga mabombe, banapiga, mais c'est depuis dimanche ya semaine passée njo M23 iko mweneo na leo iko ina avance, même si bazalendo biko déterminé kubarudisha à tout prix. Mikenge hiyo tuko na habari kwa balipiga, mais balipiga eske balikamata? Vita ni infanterie. Infanterie inapigana, inaona imeshindwa, inasema mnitumie renfort, mnitumie secours, inisaidie kupiga kwa eneo fulani, parce que zile madrone zinakuwa na GPS, zina cible, zinapiga, infanterie na avance. Mais kupiga tu bila kuavancer ni kama kupoteza wakati bure.
Mwishowe, Andre Biadunia Mashaka ameomba kwa serikali kubadili mtindo huo wa kivita.
Na ningependa tu kusema ya kwamba serikali vraiment iwe responsable. Watu walishachoka, tunachoka, roho zinachoka. Roho zinachoka bila kukamata maeneo, bila kurécupérer maeneo, serikali inakuwa kama ambayo iko natupotezea wakati. Donc bila vya kupiga piga na kurudia, d'ailleurs unaweza kuta kwa yuko napiga, pourquoi pas ba civil abawezi kuwa ba victime, bapige na infanterie kuwe chini kwa kurécupérer maeneo, mais bila vile ndio wanaitaka ma action de charme. Donc bako wanatupitisha ka kitambala kumacho tuone kwamba wanafanya kazi alors que hakuna lolote ambao wanafanya. Donc tuko na besoin ma action concrète, kupiga na kukamata. Mais kupiga na mnarudia, ennemi iko pale pale tu. Hata wanaweza kupotea wangapi, watahesabia mamorts, wanazika, wanasema tu avance, parce que banakuwa na slogan yabo, umoja atakufa, wawili watakufa, lakini watatu watakomboa nchi. Mais sie vile haviko mkichwa yetu, alors que tuko tunapenda tuvitie maintenant mkichwa ya Bakongolais que nous n'avons pas deux pays, nous n'avons que la RDC na tunapashwa kufa, mais tutakufa, nani atatuaccompagner? Est-ce que serikali iko na sie? Ndio question kubwa ile.
Na tuangazie habari zetu na habari za huko Kilembwe ni kwamba wafanyabiashara wa ndani ya sekta ya Lulenge pa Kilembwe wanalalama juu ya makundi ya wazalendo kutokuheshimu makubaliano ya kutoa tozo ya kivita au effort de guerre kwa Kifaransa waliokubaliana siku zilizopita ndani ya kijiji cha Kilembwe. Katika mazungumzo na mmoja kati ya wafanyabiashara tuliyozungumza nao toka kwenye kijiji cha Kilembwe kwenye laini ya simu, amesema kuwa kwa sasa hivi pesa hiyo ya effort de guerre imeweza kubadili taswira na kutoka kwenye 5,000 za Kongo na kufika kwenye pesa 10,000, jambo ambalo linaonekana kuwa kero kubwa kwa wafanyabiashara. Mwishowe, raia huyo tuliyezungumza naye ameomba kwa viongozi wa vikosi vya wazalendo kukaa kwa pamoja na kufikiri swala hilo ili wafanyabiashara wafanye kazi yao kwa uhuru.
Ndiyo, habari sio uongo, lakini kuna nusu ya ukweli. Sababu effort de guerre tunajua waisha nani CNPSC inakuwa na bataxateur baki mu maservice yote sawa vile serikali yetu vile vile nao wanatele maservice yao. Alors kupitia ile ndio banapika wanapita kwa wanalipisha nao Ile zile jetons zao effort de guerre ndiyo ilikuwa wakati ma service yao inakuya inapitia ku ba autorité ama chef de secteur ana approuvé, alors shi hakuna ya kukanusha. Wakati serikali iliwakubalia, basi na shi ilikuwa tu tunégocier mu niveau yetu, ni vile processus tulipitia. Inakuwa siku iko nalipisha ile zile taxes zao, basi mwongozo wetu shie tu pale kwa kunégocier, hatuwezi enda hors na serikali. Wakati serikali ilishawapatia privilege ya kufanya kila kitu, si ni kunégocier. Sasa wanakuwa napindukia sababu utakutana wanapandisha au lieu zile jetons zao za 5000 wanakuwa 10,000 fasi zima, kuona sasa vile kugandamiza ni ile tu, na kuona dunia ya leo ukainuka, na shie wachuruzi ndio wanakuwa wa kwanza kuomba. Kumi inabidi tu tuna négocier. Hakuna service yenye haitumike baba, hakuna service yenye haitumike ya serikali inabakia invariable na ile yao inabakia invariable, isipokuwa tu ile soje ya mule msoko kule uchakula ndio serikali ilipapatia na taxe ya franga yote inabakia invariable. Hakuna service yenye haitumike sawa na kawaida.
Huko kuna makundi mbalimbali mbali ya wazalendo. Je, wanafanya hiyo effort de guerre yao hivyo pamoja au kila kundi inakuwa inatoza effort de guerre yake kwa wachuuzi, kiongozi?
Sawa vile mule msoko juu ya ile chakula na mboga tuna vikundi karibuni vitatu: CNPSC, jeunesse, autodéfense. Wanajipanga mu masoko, anakuwa na maturu haba Ituru, soko ingine haba napita, ni vile wanajipanga.
Na huko Baraka ni kwamba baba mmoja aliyejulikana kwa jina la RSC wa takriban miaka 60 amefariki kwa kupigwa risasi huku mke wake akibaki na majeraha makali. Hayo ndiyo matokeo ya kitendo cha uvamizi kilichoendeshwa na watu wasiojulikana wenye kumiliki silaha usiku wa kucha siku ya Ijumaa tatu ya tarehe 29 Septemba 2025 ndani ya kata la Makampani mjini Baraka. Kwa jambo hilo, shirika la raia mjini Baraka limelaani vikali kitendo hicho. Mwenzetu Safari Dilu Alimasi amefuatilia kwa karibu taarifa hizi na hii hapa ni ripoti yake.
Hali ya usalama yaonekana kuzorota kila kuchao katika mji wa Baraka, hivyo ni kutokana na milio ya risasi ambayo kila mara inasikika na kupelekea raia wa jiji lile kuwa na wasiwasi mkubwa. Huzuni inatawala kwa familia kwa kumpoteza baba yao ambaye alikuwa kiongozi na mkuu wa familia yao. Bwana Eresi ambaye sasa ni marehemu alikuwa mtu muhimu sana tena tegemezi katika familia na ambaye alikuwa msaada kwa familia hasa pale wanapopata tatizo. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Bibo Nyemu Malenga Claudine, mke wa marehemu Eresi na ambaye ni mwanga wa tukio hilo aliyebaki na majeraha makubwa ya risasi, amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 1 usiku ndipo watu watatu, huku mmoja akishikilia silaha mkononi, waliwasili nyumbani kwake na kumfyatulia risasi yeye na mumewe ambaye alifariki papo hapo.
Nasangilwa na mboka ule makampanye ule yani bini ekilo yelo na bani mufula bani babimbotela ocho mbamba kabasatu ba andu uyabino yela na barabara ya ule kanisa selpa longe baoto anya kisha bacho o aw tivi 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 bora ule mwisho wa numba baimani umhoto anya acho na maki misola nenda maki njage ne bali batu basatu nacho bawa maki ba ema isola watena tatu shisola eyo nge wana maki longe eyo ngasola buchichingana bi nina na mwana maani ani nana shakia wana maki longe tasola buchichingana longa sukula mosasa bale ba o abakya ba ke maki bana ya o beshi ichile kolo twawo ule bilibwa bechu babili na wanilumi bechu babili na sibabili awambuka very bad never bino mana ba wambaka basatu bedele mienda tabakalula ile miende batwana yelo yelo bani mana uyo na makisola iye namoni ne bolongi ye baete ibashichulo kyo ule wa mnyama yobilo wete bundukyo mbele na bana na tena karibu tabana kya benu mwete mwendo mwochoto yaka ini malizi echa eno an nebo niyola tubito ekini yenda masasi pika wanilo oh ntwakula ule kubate nonge napata ha leo na o layo pika ungo ukulu leo na o ikanja Yesu to icho to kabila Mungu longe ba pika ewe tabato ilonile abili ini ebito abino natenda ano to ole anima na mona ya na eti yose ayokula ole bo ino ngita shipata makala mima na sasa ndishimani andi mana shina basha yandi mana kulu wanyema usu watoro ai mabunde obi icho uma osu mabo matota yola ali apembe anomba ta ule mwaye na kwela bo abinda ichilonga pika lingi sasa mwiku aela mpaka mbalabala piki sasa longe mbalabala.
Upande mwingine, Bibonye Malenga Claudine amesema kuwa kisha kupata fahamu kwa muda alipiga makelele ya kuomba msaada kwa watu waliokuwa wakipita barabarani.
Inani vile vakwichile tana tenga nanunge sasa lule lubaba lwa chibuzine ntimo we lubili kubu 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 nalala umangu mangu Mungu ayombyula navyo nangu itenele batu mbalabala nalola aveni muimbalabala vakya ula musakoso ya kolo ashimulubo omboka wa aveni ngi mwangu masase bale betu tukyambelele twawa aveni tabalo ema ipachule lubilo banapiga mtu masasi, banaua batu hapa, banaua batu na bamotena mepembe na motena miswaini batu bashichwa nichubunda ine batiangene moto ibi muchwa uli ukapoka nimi eyao ni yamba ine wa kwanza niyo kyumambako tuli muyana nakayo ngali mpanga yao ashichwa hapo ndino numa tatwa mpaka uno.
Sasa wakati balo bapika mu masasi halya ukione mpanga itabile wala tawabile batu.
Betu babele no tabile ntu betu babele tu.
Ta ule malumbano mwenu familia mango ule ingio kio chileo.
Ine yange okyo na tena vile lumba kashilwe techo nke ashile umole na akikonfri onteme eta bechu bibyo bina babibi lakini ni marumbano mwetu mfami shike shikemo ama wetu ino wanona bochwe ino shikemo.
Mwishowe, mwenyekiti wa shirika la raia Force Vive ndani ya mji wa Baraka Bwana Albert Tunda Maisha amelaani vya kutosha kitendo hicho na kuomba vitengo vya usalama kuvalia njuga swala hilo.
Sisi kama vile shirika la raia tunaendelea kuhuzunika kulingana na kazi ambayo tunaendelea kufanya na viongozi wa wazalendo, viongozi wa serikali, yani Conseil de Securite, polisi, FARDC, DGM, ANR na parquet. Kwa leo inaweza fikia hali kama ile, ni huzuni sana, kwa sababu tunategemea kwamba wanatumika kazi, japokuwa mahitilafu ambayo tuko naomba kila wakati ifanyiziwe kazi. Tumelaani kitendo kama kile cha kuua watu mapema, na tunaomba na wazalendo na serikali nzima na raia tushirikiane kwa kupiganisha ile hali ambayo inaleta hali ya wasiwasi sana. Tuwe chonjo kuangalia nani ambayo anapenda kutingiza usalama. Silaha zimetawanika sana na makonfli ziko nyingi. Kwa hiyo sisi ni kuomba meya wa jiji kwa muda afanye kazi kubwa, viongozi wa wazalendo wafanye kazi kubwa na maservisi ingine ya security ifanye kazi kubwa, wawe pamoja na raia.
Tukumbushe kuwa si mara ya kwanza vitendo kama na hivi kutokea katika mji wa Baraka, na ambako sababu kubwa ya visa hivyo inaendelea kubaki isiyojulikana na wahalifu wa visa hivyo hawajabahatika kunaswa na vyombo vya sheria.
Tutamatishe habari zetu kwa siku ya leo na habari hizi zisemazo kuwa Kigali imeomba hatua kali zichukuliwe dhidi ya wapiganaji wa Wazalendo waliopewa silaha na kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umeyasema hayo kupitia mkutano wa 80 wa Umoja wa Mataifa uliofanyika huko New York siku zilizopita. Mwenzetu Izaki Mulucha Ashibe amepekua magazeti na hapa ni ripoti yake.
Ndiyo, wakati hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wazalendo wanachukuliwa kama watoto wa nchi. Kigali kwa upande wake inataka umakini wa jumuiya ya kimataifa kuhusu kuibuka kwa wimbi hili la wazalendo kwa msaada wa serikali ya DRC na kusema kuwa wanatumia mbinu sawa na zile za vikosi vya FDLR. Akizungumza kwenye jukwaa la mkutano wa 80 wa Umoja wa Mataifa ulioendeshwa huko New York Alhamisi Septemba 2025, Olivier Jean Patrick Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda na ushirikiano wa kimataifa, aliita kwa hatua thabiti ili kumaliza hali hii kabla, anasema, haijachelewa, akikumbusha kwamba haki za kibinadamu ni mojawapo ya nguzo za Umoja wa Mataifa. Tunakuwa na wasiwasi na kuibuka kwa makundi ya VDP wazalendo wenye silaha na wanaungwa mkono na serikali ya DRC ambao wanatekeleza ukatili mwingi. Ukatili wao, mbinu zao na itikadi zao zinafanana sana kwa njia inayotia wasiwasi na makundi ya mauaji ya kimbari ya 1994 nchini Rwanda. Hatua thabiti inahitajika ili kumaliza hali hii hatari kabla haijachelewa, alisema Olivier Nduhungirehe, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda na ushirikiano wa kimataifa. Makundi ya wapiganaji wazalendo yanasaidia jeshi la Kongo dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazalendo ni wakongomani waliochagua kutetea nchi yao dhidi ya uvamizi wa Rwanda. Ila kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch, makundi ya wazalendo yanafanya unyanyasaji dhidi ya raia katika mkoa wa Kivu Kusini. Shirika hili linaomba mamlaka za Kongo kuacha kuunga mkono makundi ya silaha wazalendo na kuhakikisha wanazuiliwa na kuwajibishwa, kwa sababu kulingana na Human Rights Watch, maafisa wanaotoa silaha kwa makundi ya silaha yanayohusika na unyanyasaji wanakabiliwa na hatari ya kuwa washiriki wa uhalifu unaofanywa na makundi hayo.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku hii ya leo. Tunakusamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusii mara tena usikosi kukomenti, kulike na kushare kwa wengine. Jina langu Mchumbee wa Mkulima na Fatuma, tukutanane baadaye panapo majaliwa.